Wa an Shahri ibn Hawshab radhiyallahu ta'ala anhu qala qultu li Ummi Salamata radhiyallahu ta'ala anha ya umma almu'minin ma kana aktharu du'ai rasulillahi sallallahu alayhi wasallam idha kana indak? Qalat kana aktharu du'aihi ya muqallib alqulub thabbit qalbi ala dinik. Rawahu at-Tirmidhi wa qala hadithun hasan. Shahr ibn Hawshab, mmoja wa masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa huwa al-Ash'ari, naye ni mtu anayetokana na kabila la Ash'ari, wa huwa Shami, ana asili ya Syria, ni mtu anayetoka katika mji wa Sham. Maula Asma binti Yazid, ambaye alikuwa ni mtumwa wa Asma binti Yazid. Anasema tabi'i huyu alimuuliza siku moja mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallama Ummu Salama, akamwambia ya umma almu'minin, ewe mama wa waumini, ma kana aktharu duai rasulillahi sallallahu alaihi wasallama idha kana indak, naomba uniambie dua gani aliyekuwa akiisoma sana Mtume sallallahu alaihi wasallam anapokuwa nyumbani kwako, katika zamu zako wewe, Mtume akiwa nyumbani kwako alikuwa anaomba dua gani kwa wingi? Qalat, akasema Ummu Salama, kana aktharu duaihi, ilikuwa dua yake anayoisoma kwa wingi alikuwa akisema ya muqallibal qulub, ewe Mola mwenye sifa ya kuzibadili badili nyoyo za wanadamu, thabbit qalbi ala dinik, na kuomba uithibitishe moyo wangu katika kufuata dini yako. Hii ndiyo dua aliyokuwa akiomba sana, ya muqallibal qulub, ewe mwenye kuzibadili na kuzigeuza nyoyo za waja, thabbit qalbi ala dinik, na kuomba uithibitishe, uipe nguvu, ujengee umadhubuti moyo wangu ala dinik, katika kuifuata dini yako. Dini ya Allah subhanahu wa ta'ala inakuhitaji ufanze mambo mengi sana. Mwenyezi Mungu anakutaka katika dini yake uwe unaswali swala tano. Hivi sasa unaswali, muombe Mwenyezi Mungu asikubadilishe ukaacha kuswali. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekutaka uwe ni mwenye kutoa sadaka, uwasaidie mayatima, uwasaidie maskini, usaidie wajane. Hivi sasa unafanya kwa kiwango fulani, basi muombe Mwenyezi Mungu asikubadilishe moyo wako ukaingia ubakhili ukaacha kutoa sadaka. Sawa sawa, eh? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakufanya walau katika siku ya Jumanne kama hivi, au siku ya Jumatatu au siku ya Alhamisi, unapata muda baina al-maghribi wal-isha, ukawa mu'takifan, ukamwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, haya masaa haya nataka yawe masaa mawili yasiyokuwa na dhambi yoyote. Saatan bila dhamb, lipite lisaa lizima lisilokuwa na dhambi. Saata thawab, nataka kuitumia saa hii ya thawabu tupu. Maana ukikaa hapa msikitini baada ya maghrib mpaka hivi sasa, kila sekunde moja ni thawabu, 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 thawabu. Sawa, malipo. Saa hii hausikii, hujasikia mziki katika sikio lako, wala hujamtazama mwanamke, wala hujafanya kitu chochote. Saatan bila dhamb, saatai thawab, masaa mawili ya thawabu tupu. Ukawa unadumu na uradi huu, Sababu kuna watu hawafanyi hivyo. Kuna watu wanakosa walau dakika moja kupita bila ya haramu. Atasikiliza mziki, atatazama kwenye TV wanawake wamekaa uchi, yani limradi kila wakati yeye niko katika dhambi, anaogelea katika dhambi wiki nzima, masaa yake yote, daftari lake la kuandikwa dhambi linafunikwa pale anapolala tu. Akiamka yuko katika dhambi, ofisini kwake, dukani kwake, mahala pote. Sasa wewe ukiwa Mwenyezi Mungu anakujalia walau unapata masaa mawili, masaa matatu katika wiki, masaa manne katika wiki, ambayo dakika zake zote, sekunde zake zote zinakuwa zimetakasika na maasi. Muombe Mwenyezi Mungu akuthibitishe katika hiyo. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anatufundisha hivyo, kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala, ya muqallibal qulub thabbit qalbi ala dinik, ithibitishe nafsi yangu, usimike moyo wangu katika kushikamana na kufanya yale uliyoamrisha katika dini yako. Hadha wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie na ayasimike na kuyaweka haya tuliyoyasoma katika nyoyo zetu, na atujalie ndimi zetu ziwe ni zenye kudumu katika kumwomba Allah haya tuliyoyasoma katika darasa yetu ya leo. Amin, walhamdulillahi rabbil alamin.